Yes, bana, ni mwendelezo wa habari za kimichezo na matukio ya burudani. Siku kadhaa zilizopita, Sunderland alimtaka afisa habari wa Young Africans Ali Shaban Kamwe kuweza kulipa bilioni 3 kwa sababu ya kuchafua brand na kile ambacho waliamini kwamba alizingua pale ambapo wao wanaona hakustahili kufanya vile. Sasa basi, na kwa mujibu wa taarifa ambazo ziko hivi sasa mitandaoni ni kwamba Young Africans wamemtaka Ahmed Ally, afisa habari wa Simba Sports Club, alipe bilioni 10. Huu ni ubaya ubwela, kisa Chama na Pacome. Ahmed Ally anatakiwa kulipa hizo bilioni 10 kwa Young Africans. Afisa habari wa Simba Sports Club Ahmed Ally amewajibu Young Africans ubaya ubwela. Ahmed Ally amesema, siko tayari kulipa hizo bilioni 10 na sipo tayari kuomba radhi. Kama wao msemaji wao Ali Shaban Kamwe alishindwa kuomba radhi na kushindwa kulipa bilioni 3 kwa Sunderland, basi hata sisi hatuwezi kufanya hivyo. Sitaomba radhi na sitalipa hizo bilioni 10 wanazozitaka. Kama ni pesa wanataka niwapunguzie, basi waje wazungumze na mimi vizuri, lakini sio kutaka kwa njia hiyo. Kama wameishiwa pesa za kusajili na kulipa madeni yao, waje niwasaidie kuchangisha michango wapate pesa, alisema Ahmed Ally mara baada ya kupokea taarifa hiyo ikimtaka yeye kuomba radhi ama kulipa shilingi bilioni 10 kwa kile ambacho alikizungumza. Klabu ya Young Africans imemtaka meneja habari na mawasiliano wa Simba Sports Club Ahmed Ally kutoka hadharani na kuomba radhi kwa matamshi wanayodai yameichafua klabu yao ya Yanga. Mbali na hii, wanadai fidia shilingi bilioni 10 kama hataomba radhi hadharani. Kauli ya Ahmed Ally iliyosababisha haya ni kwamba, naomba kunukuu, Pacome amemaliza mkataba, tukiona anafaa tutahangaika naye. Pacome amemaliza mkataba ndani ya Young Africans na hana mpango wa kuongeza. Mtanyoa ndevu mwaka huu, hana mpango wa kuongeza. Amechoka kuchomwa sindano kila siku kama anazuia mimba, alisikika akisema Ahmed Ally. Tunaangalia kiwango chake, kama kitaturidhisha tutahangaika naye, lakini kama tutaendelea na mwenendo, kama ataendelea na mwenendo wake anaoendelea nao, tutawaachia kama tulivyowaachia Chama na tunataja majina live, hakuna kutumia kodi. Demand letter ya Young Africans imeelezwa kuwa kauli hiyo ni upotoshaji na imejaa dharau kwa klabu yao, hivyo imeharibu mahusiano yao na wadau kibiashara na wadhamini. Young Africans wanamtaka Ahmed Ally afanye yafuatayo ndani ya siku 5: kuomba radhi kwa njia sawa na aliyoitumia kutoa kauli yake, kufidia malipo ya shilingi bilioni 10. Young Africans wamemaliza kwa kusema kuwa hayo maagizo hayatafanyiwa kazi. Kama hayo maagizo hayatafanyiwa kazi, watafuata hatua za kisheria zaidi. Mwisho wa je, huu ni mwendelezo wa maafisa habari wa hivi vilabu vikubwa kuendelea kuzingua katika kile ambacho watu wanaamini wao wanapaswa kuwa mfano wa kuigwa zaidi kuliko katika huu mtego ambao kwa sasa wana.